Producer. Oza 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 oza, niajeni majamaa.
Hizo salamu za watu ushago pekee.
Eh,
Oza oza ni
oh, habari zenyu. Rada chafu hapo majamaa. Leo
kitu ya rada chafu kwani.
nimedunga official jo, nilikuwa kwa ofisi za Sakaja jo. Akasema let's make Nairobi work. Hivyo tu ndo anaweza sema.
Nairobi haiwezi work. Wewe kama jana nini Muthurwa. Unajua Muthurwa jana watu wa soko wamejam. Wanalipa tax. County government haichukui takataka. Wakaamua tupe takataka zote kwa barabara. Alafu unataka kuniambia Nairobi na work. Jamaa badala tuambie venye atatengeneza drainage anatuambia mambo ya boat. Nani anataka boat? Kwani tuko Mombasa?
Alituambia ali install dustbin CBD.
Ah, dustbin nayo tunajilaumu si wenyewe. Sisi ndo tuliiba tukaenda kupimisha ama ni kina nani? Ni wananchi tu waliiba wakaenda kupimisha.
Mkaiba. Kwani mnadai afanye nini Sakaja?
Sakaja acha ujinga.
Aendeo mama.
Hakuna vile utakuwa unatuambia tumeandika Green Army, umewapatia di pensionable contracts na tao ni chafu. Kwani Green Army wanafanya kazi gani? Hata wale wa maadhi wa kitambo, unakumbuka wale washosho wenye walikuwa wanafagianga tao na huku dando na wapi? Ah, wewe ulikuwa unaona tao ikiwa chafu hizo enzi.
Azi.
Kama washosho wanafanya kazi, mbona vijana wasifanye kazi?
Kazi ya Green Army inakuanga gani? Na kanjo.
Kufungua mita. Kanjo ndo inafanyanga kazi. Lakini si kanjo ya Sakaja. Kanjo ya Sakaja inahangaisha watu mbaya tao.
Na wenye wanadandia magari tunawapatia mamia kila squad. Kwani hao ni kina nani?
Wewe unasema magari na madudu. Anachukua amesonga tu hivi choche ashashika dudu. Na hizo do zinaenda wapi na tao ni chafu?
Na imekuja ikakuwa ni kama au makanjo ni kazi siku hizi wako na nguvu hadi kuliko traffic.
Eh.
Sawa.
Ndani ya tao, ndani ya CBD hao ndio kuna nguvu.
Huyo kanjo ako na nguvu hadi kuliko traffic sahi. Traffic anaweza shuka kwa gari, kanjo ashike hiyo gari. Ama hata aseme aende ameshika hiyo gari, traffic abambuke.
Lakini pia nyinyi makanga na dereva pia nyinyi mnafaa tu.
Tunaelekea wapi?
Nyinyi mnafaa masomo. Wewe ulienda shule hiyo kazi unafanya.
Gani?
Sio hasa unapigaga ulisomea.
Azi, hiyo inakuwa kwa damu.
Wewe hata kwanza unaga uniform.
Hiyo inakuwa kwa damu.
Kwa damu upuzi, kwa damu ndo mnasumbua watu.
Unasomea nini sasa hapo?
Si unasoma venye una treat customer.
Na si anipe do.
Akisema hana do usimshautie, muulize mbona umepanda gari na huna pesa.
Akisema hana do namshukisha.
Muelewane. Unamshikisha ama unamsukuma?
Asa msukuma, mimi namshukisha kama hana do. Utalingana, mtu ambia mtu ana do akiwa chini. Ndio mimi najua, na pia kunalingana ni saa ngapi. Mchana naye unaweza niambia una do tuende. Asubuhi unaniambia una do saa ya 100, kwani unataka aje?
Sasa mtu anafaa kwenda kazi ana do, huwezi uone huruma.
Hizo ni mahedi zingine mingi sana.
Si ufanyaje basi, si umwambie tulia, we beba, alafu mfinye mahali umpatie sambaza.
Hizo gari hazina sambaza.
Sambaza si utaeka. Kwani ile kiti, unaona ile kiti ya nyuma before ufikie ya nyuma kabisa unaweka hapo sambaza.
Kiko na ujinga. Wewe umeona gia sita hizo space ziko na hivi kwa hivi, unadhani kuna space unaweza weka sambaza? Kwani sambaza inatoshanaje?
Kwani sambaza inatoshana aje? Sambaza mbao ni nyingi, huwezi niambia utakosa mbao inaweza tosha hapo.
Uko na ujinga yana. Oh, sasa ndo nishikwe jogoro nimefurahisha.
Hautashikwa, si utasema wewe ni makanga mwenzako.
Ile upuzi uko nane. Kama una dose pande gari, be ready to walk. Eric Omondi alitembea hadi wapi? Ule jamaa alitoka Kitui akaleta barua hadi State House. Kwa hivyo kutoka kwenyu hadi town si mbali.
Dali.
Watu wanatembea. Watu walitembea. Hadi ule jamaa wa Machakos alikuwa anakuja kuuza kuku Nairobi. Alitembea. Alikuwa anaitwa nani?
Lakini niko namjua.
Kwani kusoma history man.
Ah, history ni ya mafala. Akili yangu hata soma history.
Acha tuachane na yeye.
I'm too bright to soma history.
Acha tuachane na boy. Acha tuachane na boy. Wewe ndio fala.
Story ni watu wenye walikuwa wanatafuta marks waende campus. Si already tulikuwa na marks.
Booster subject.
Na mimi nataka booster subject ya nini na mimi mwenyewe nishajiboost.
Kuna ujinga mbaya.
Tuongelee hii mambo ya Nairobi, lazima tuiongele kinaga ubaga.
Hii Nairobi iko na shida. Hii Nairobi iko na shida mbaya. Hii Nairobi iko na shida.
Shida gani?
Nairobi iko na shida mbaya.
Sasa hii Nairobi yetu tutasaidikaje cheka?
Hii Nairobi naona ipatiwe masanse.
Masanse aje?
Vile ilikuwa imepatiwa ama nini?
Si Masanse, ni Metropolitan.
Walikuwa wanaitwaje? Ikuwe Metropolitan. Kwani wako masanse?
Jeshi.
Jeshi si sanse.
Si Sanse. Sanse ni Jumaa hapa.
Sawa, ipewe jeshi. Wache ikuwe Metropolitan, ipe ule general alikuwa naye.
Ni general.
Alikuwa anaitwa nani? Huyo general.
Hazijui.
Nairobi haiwezi raniwa na mtu si, ni ngumu sana mtu mmoja irani.
Sakaja naye alai Sakaja
Watu wameband, kila mtu ameband.
lakini Sakaja naye amebaki zaidi. Hadi anaenda kwa rais, anamgawia mamlaka. Alafu bado anataka kutuambia ati tena anataka kurun 2027. Kama sasa hii kazi imemshinda 2027 ataweza.
Mimi hadi nasikia Babu Owino akisema atachange Nairobi na sehemu tofauti.
Kuchange Nairobi, unajua kuchange Nairobi inataka nini? Inataka ukosane na wale makateli wote wenye wako pale City Hall, ndio utaweza kuchange Nairobi. Juu wale hata ndo walikoroga Sakaja. Sakaja ni kama alikuwa na nia nzuri kuingia pale jo. Si unaona venye waligeuzia Sonko? Juu Sonko naye alikuwa anawatambua.
Eh, wakati hata Babu Owino atakuja iko kwa mfuko. Mimi sitambuangi hizo.
Haezi. Akibonda kama Sonko anaweza toboa, hawezi muimpeach.
Watamuimpeach. Kwa nini?
Si akibonda tu kama Sonko na shikane na ma MCA. Si ma MCA ndo anaweza muimpeach.
Walipeleka Sonko hadi maeria na yeye ndo ako na doo. Sasa Babu Owino ni nani?
Na Sonko alikuwa anafanya kazi.
Na Sonko alikuwa na duwera.
Ukitaka usimpeachiwe wewe shikana na ma MCA. Juu ma MCA ndo wana voting impeachment.
Eh, lakini MCA kwani kila mtu siku hizi anasimama? Hiyo kitu imekuwa bloody fucking aje. Hata mimi nasimama.
Amiko kwanza hapa hii ward 35 wako na ujinga sana.
Wacha kutupima. Mtu anaamka tu asubuhi.
Vijana wote watakusimama MCA ni sasa tuwapigia nani kura tuache nani?
Unaamka asubuhi, kijana ameanza kubuy tu shati Gikomba tu official, ashaanza kupiga picha.
TikTok ati MCA 2027 145 135.
Anataka kusimama. Acheni kutupima man, acheni kutupima. Hamna hadi agenda.
Mwingine hadi ashaeka tona ponyo kalabuzi.
Man, hamna hadi agenda.
Hamwezi kuwa wote MCA. Shikaneni msimamishe mtu mmoja. Ama mtagawanya tu kura tena wazae waingie.
Na unaona hivyo hivyo vile mnaendelea ndio mtafanya tena wenye walikuwa waendelee kupita.
Hivyo tu. Hawa wazae ndo watarudi kwa hiyo kiti.
Hamsaidiani. Kila mtu MCA. Mtu akiamka asubuhi anakuwa MCA. Ukipata do kidogo unakuwa MCA.
Ukiwekea watu maji area ushakuwa MCA.
Pesa kidogo ushakuwa MCA. Hadi watu wa nduthi kuwekea mabati hapo ushakuwa MCA man. Eh. Hati hiyo ni project. Na hizo vitu zote mmeanza saa hii.
Vijana wache ujinga.
2 years ago mlikuwa wapi muinform watu mapema?
Ati mtu akishakuwa sangwenya anataka kuwa MCA. Wewe kaa kwa usangwenya, kule usangwenyaji huko.
Wacha kutupima vijana. Vijana hiyo tabia nyinyi ndo mnaharibu Nairobi. Na hii Nairobi inaharibiwa kutoka ma MCA.
Yeah. Uliona Matakwe venye alibondea na ile siku akibondewa na watu wa coach.
Eh, huyu jamaa wa coach mwenye alipeana watu juu.
Huyo Matakwe.
Si alisifu Ruto mbaya vile atasafisha Nairobi River.
Matakwe ni fala. Wewe badala ukuwe mambo leo unapeleka kiburi kwa watu walikupigia kura.
Bo,
Hata kama umefanya kazi wanakutoa one time.
nilisikia kuna politician mwingine tena alisema ati yeye hakuchaguliwa.
Yeah, si watu wengine wanasema hivyo, wanasema do zao ziliweka hapo.
Hizo sasa ni nini? Hizo ni nini? Hata kama ni do zako zilikuweka hapo, mtu ongeangi. Kuna wakati utataka kiti kubwa kuliko hiyo. Na tutakumbuka, si ati hatutakumbuka. Ama ni aje?
Ai, ni hivyo tu.
Siku
Huya babu unaona akipita hii kura kweli Nairobi.
Babu hata akipita, issue hata si kupita. Issue ni atachange Nairobi ama tunarudi tu bado hapo hapo.
Huyu ni kama ako na chance ya kuchange Nairobi.
Babu duwera. Ameduwera, hata mimi nimekula do ya babu. Babu hufanya wera. Anapatia kwa mother do vijana ma project. Hizo naye sikatai. Lakini ile shida iko tu tao tu hivi. Ngori inakuwaga tu ile CBD. Ile ndo na mambo yote ifanyikanga.
Shida bado ni hizo malicense zenye Sakaja pia amepeana. Hizi magorofa zimepandishwa Eastleigh. Ona hii time ya Sakaja zimepandishwa nyingi.
Mbaya. Unaona na vile wanang'ang'ana zimalizie by next year.
Eh, teke teke.
Ni mingi hadi hapa hili niliona zimeongezewa.
South C.
South Seas, watu wanajenga tu, watu unashindwa.
Alafu hiyo ufala yenye wanabomoa nyumba ziko kwa maji huko kwa mto huko, alafu huko juu uptown wanaacha waache kutupima. Lakini raundi naye mafuriko na ilituonyesha
Hiyo mafuriko sasa mlikuwa mnalaumu Sakaja.
ilionyesha toba.
Lakini
Wabomoe za wewe unaona huko kama raundi kulikuwa na mafuriko, ulisikia watu Mathare wamekufa ama Kocha ama Dando? Si ni huko tu ndo gari zao zilibebwa na maji. Juu huko walishatubomolea.
Sisi ndo tulichafua hiyo CBD. Acheni nyinyi ndo mnachafua, mkiboya dustbin mnaiba, mtaki kutupa takataka huko. Alafu kukinyesha hizo ma sewer lines zitoboke zikuje maji kuje juu piga kelele.
Hata nikwambie mbona watu wanalaumu Sakaja.
Si mara ya kwanza kumeflood. Sawa.
Kumeishi kuflood.
Eh, mbona last time kuli flood hakutake action? Yeye alikuwa anadhani itakuwa kitu moja na ipotee hivyo. Sasa anaanza kutuambia mambo ya boat mpaka saa ngapi? Wewe uko na nguvu ya kuride boat ah?
Ile Eric Omondi zilikataa kurudi Riko.
Ah, ile hizi.
Ilikuwa Riko. Ark of the Covenant tunaingia wawili wawili man. Ilikataa kurudi Riko ama.
Ah, ile hapana, sasa hiyo ingeenda.
Niliona akimalizia akisema it's ready. Ati tungoje mvua next. Lakini acheni kupima watu. Lakini by the way, mimi unajua nilikuwa tao hiyo Friday. Ya hiyo mvua yote. Kitu ilinikasirisha tu ni inaitwaje ile response team ya yani iko weak mbaya.
Si ndio, si alisema response yake ni Green Army bado.
Haikukam. Hao watu walikuja 6 5 asubuhi.
Una soko ingekuwa Sonko Rescue Team, wadhani wangechelewa. Si hata Sonko Rescue Team walikuwa.
Ilikuwa uchungu sana. Ilikuwa uchungu man kuona hizo gari zikizama watu wakidedi. Wacha hivyo ndio ujue gava iko na mambo. Hadi hatukuambiwa watu walidedi. Na sisi tulikuwa tunaona watu wakidedi.
Hawajulikani. Mpaka leo namba zinaongezeka.
Eh? Wanatuambia namba ndogo. Na sisi tuliona watu wakidedi wengi.
Hayo ni kawaida ya gava.
Unaona? Ambia tu watu ukweli. Watu walidedi walipita zao.
Oya, Senator Jalas atawezana na Sifuna.
Jalas na Sifuna, watu wametambua Sifuna. Sisi, mimi ni Sifuna.
Jalango lazima ache ujinga, arudi kwa podcast ama arudi redio.
Jalango lakini Jalango arudi podcast na redio.
Radio Maisha.
Jalango lakini mchezo ndo alipata huko kumetengenezwa nini, hakuna kitu amedu, ana hadi projo.
Hakuna ametengeneza tu shule. Lakini sasa unajua project zake ni anafanya pande moja afanye pande ingine. Anafanya pande moja ya Lang'ata. Na hii half ingine hakuna kitu anafanya.
Sasa hiyo inasaidiaje watu?
Haya, umesema wewe ni Sifuna.
Sifuna direct hapo kwa governor, Governor Babu Owino hapo hivyo.
Na watu wachukue kura.
Lakini kura yangu siri yangu.
Watu wachukue kura, isifike hapa 2027 hujapiga kura, alafu tukifika 2030 unaanza kuteta, oh, hii serikali, hii economy ni ngumu, na wewe hukupiga kura ulilala.
Hapo kwa MCA mchezo ndo.
Usipopiga kura usitete, weka kweli.
Mwache hiyo mchezo wa MCA.
Kuna vile sisi tunapiga kura alafu unakuja kuteta na sisi. Na ukipigia mtu wako kura, simama na mtu wako mpaka mwisho. Usikuwe kama hapa Mora alipigia Ruto kura alafu anakuja hapa kuteta.
Simama na mtu wako ati ningevotia baba na baba alishaenda.
2027. Ah, tukisonga mbele jo, naona mmeguzwa nyinyi watu wa tulituli jo na hizi tenje zingine.
Wanadai aje?
Hizo tenje hazihitajiki Kenya tena. Tumesonga mbele. Kama una type C, kama una type C,
Hizi ndio tenje tumeishi nazo man. Hizi ndio tenje tumepata wazazi nazo man. Kama mzazi wako hajatumia hii, sasa zinaisha aje?
kama una type C, umezoea.
Mzazi wako si alikuwa anatumia hii
Ah, kitambo chaja ilikuwa pin. Hata tulikuwa pin ndogo tukatoka pin ndogo.
ya pin, si ndio?
Tuna evolve.
Ya Nokia.
Sasa pia sasa hii tumetoka kwa hii, tuko type C.
Azi, hatuwezi toka hii.
Tumetoka.
Sasa itabariki basi tutanunua makebo. Tutanunua makebo tukae nazo kwa nyumba. Ama ni tenje ni simu watauza ama ni cable, sielewi.
Sasa hizo hizo product zote zitakuwa zimeingia Kenya.
Simu cable.
Eh, zote za hiyo type, ni type D ama ni type what?
Yo, acheni kutupatia ujinga.
Watu wanasema ni deal ya Kasongo tena. Unajua hii Kenya kila kitu ni Kasongo anaekelea.
Kila mtu abuy type C.
Si ndio kwani? Kama iPhone ni type C.
Hiyo ni deal yake. Hiyo ni deal ya Kasongo. Kasongo anadai kumali. Sasa hadi shosho buy type C.
Kwani?
Mzee wenye wanatumia tulituli.
Shosho itabidi amebuy viatu. Lakini ziko na tulituli za type C. Wewe ni kama ndo hujaziona.
Ziko.
Eh, ziko.
Tuwatafutie hizo.
Eh, itabidi. Sasa sijui utakuwa unaomba nani charger.
Shosho kitambo mfundishe kutumia hiyo tenje.
Ni tenje kama hii lakini charger ni type C.
Eh.
Sasa sijui utakuwa charger yako ikichapa sijui utakuwa unaomba nani.
Ah, mimi niko na chaja kwa nyumba.
Utakuwa unapeleka pale kwa kinyozi jua Ezra anakwambia hiyo cable, hiyo cable.
Ah, unatoa tu hao si wajanja. Kitu yenye watu imaliza ni universal. Toa betri, charge, rudisha. Mtu mwezi maliza ujanja. Hiyo ndio siri yetu.
Universal inaua beti.
Betri ni 100, tunaenda ingine.
Universal inaua beti.
Hamwezi maliza ujanja man. Huwezi maliza ujanja kwa sungura.
Lakini nyinyi ndio mnaturudisha nyuma.
Ukimada cable tunaenda kwa universal. Si huko ndo tulikuwa bado.
Wewe unaturudisha nyuma.
Kuna
Hatuwezi songa mbele na nyinyi bado mko na hizi tenje zenyu za upuzi.
zi
Inafaa ukishikwa na tenje kama hiyo unapigwa fine.
hiyo iwezi.
Inaweza. Hakuna, mnaturudisha nyuma man.
Zi, zi, zi.
Tunaenda Singapore, nyinyi mnatukwamisha.
Kwanza watu wako na hizi simu ziko na hadi matajiri.
Ni sawa, lakini
Hadi unye kuna siku alikuwa anatembea na mtululu.
ni type C saa hii. Tuli type C.
Noma si noma. Hiyo ni yenye. Hiyo ni shughuli ya Kasongo na noma si noma.
Hapo kwa noma si noma jo Steve jo ame break up na mpoa jo.
Na juzi tu amempatia gondo man wakapata mjuni.
Sasa akataga. Watu huku nje wanasema kama Stevosimpleboy hawezi vumilia. Sasa mimi nani nivumilie relationship?
Na nilisikia niliona je aliulizwa hapo maswali nini ilienda akasema "It is a long story."
Mama ni jo.
Akasema it is a long story. Akashindwa watu wanasema hadi Simple Boy aliona long story kwa nyumba.
Lakini mimi naona
By the way, mimi tunajua ni huo na niliona juzi amesema ati kupiga picha na yeye ni punch.
Si ndio?
Uliona hiyo story?
Eh.
Kupiga picha na yeye ni punch.
Ako na ujinga.
Kwani alipata doa?
Punch ni kidogo, punch ni kidogo.
Hapana, punch iko sawa, mafans wale wa chini.
Ah, punch ni kidogo kwa Steve.
Wacha ujinga.
Steve ni jina kubwa.
Hakika wacha ujinga. Hiki kiko na ujinga. Kwani unataka tumpe do ngapi sisi?
Bob angesema hata Bob.
Akikuja AP utampe Bob.
Ah, si mimi napiga picha free, kwani namlipa?
Zi, sasa wewe wa free ni punch. Wewe wa free ni punch. Lakini Stevosimpleboy ameumia sekta ya love. Nisikia hadi
Ah, mimi naona amefanya mistake hapo.
kwa nini?
Huyo dem jo ni kama alikuwa na nyota. Akiona huyo dem amepata madili zile za unga wakipika.
Mba hadi
Unajua hizo zinaendanga mtu ako na familia. Hizi deal ya unga itakujiaje huko? Labda uongeze na watu wengine.
Unga na Pampers pia.
Yeah, na hizo mamafuta unaona kitu venye Ambare anafanyaga akipikia mtu wake.
Hata saizi ita alikuwa anapiga hizo shughuli.
Sasa unaona akiachana na udem sasa deal kama hizo zitasonga.
Na Diana B.
Juwezi kuja tu kutuambia Lea Premium na hatuoni ukiipika ukikula.
Sasa kitu yenye mimi sijui.
Hajatuambia issue.
Alisema hata for now haezi.
Haja address the nation.
Akasema for now haezi. Si kitu ya kusema public lakini atasema. Na Stevosimpleboy ako na mambo. Unajua after ameachana na Pritty Vishy, Pritty Vishy alisema ati kijana hakuwa anafika mazuri.
Na Pritty Vishy ni fala.
Ati alikuwa na madhara ya kwanza anasema ndio manake. Sasa muzika ni kumchomea ama ni ukweli? Yani
Ama Steve anakuwa kama Mulamwah. Kazi ilikuwa jaza kila saa. Leta ni Mulamwah.
jamaa ako na lakini hawa watu mimi sijui hawa watu wanakanga.
Hawa watu walikuwa nafaana. Steve anafaa tu arudiane na huyo dem. Saa zingine unakazanga tu juu ya mboka.
Huyu mdem kwanza niliona huyu mdem niliona si mbaya pia.
Si mbaya.
Ni mdem hana mambo mingi. Si mtu wa social media sana.
Labda kama amemcheza. Labda kama amemcheza labda.
Aende DNA.
Ama alienda DNA akapata mtoto si wake. Ka Dragon.
Si huyo mtu anaitwa Dragon.
Eh, Dragon Junior.
Anaitwa Dragon Junior.
Dragon Junior si wake.
Dragon Junior. Stevosimpleboy tunawish tu mrudiane. Tulikuwa happy by the tulibambika kuona Coast. Nini eh.
Leo sijui kama umeona hiyo caution tumepatiwa. Tumekuwa warned
Na nani? Yaani wanatuzuia uoga.
na Israel. Wamesema Iran jo missile yao inaweza dunda Kenya.
Ai, anakumuoga. Wanarusha wapi?
Unataka kwenda kuikuta nini?
Anakumuoga. Wanarusha wapi? Anakumuoga. Wanarusha wapi?
Si wamesema inaweza anguka within Kenya, Addis Ababa, Mogadishu, Juba, huko kwote. Iko kwa hiyo range yani.
Si tumedu.
Si wale wanarusha kila mahali, kwani wale wanatambua Iran? Bora bora nyinyi mabeste na US.
Si tumedu.
Sisi ni mabeste na US.
US hata si Ruto alikuwa ameshikishana na si Ruto si alikuwa ameshikishiana na ule fala.
Kwani wakibomb Dubai, Dubai wamedu Alam gani?
Ule mzee wa makasiriko wa US.
Trump. Ah, Trump na Ruto hawajashikishiana. Ruto hawezi shikishiana na Trump, anajua hao ni watu wanahitaji.
Kuna time walikuwa wamekatiana.
Ah, hizo tu ni story.
Na Trump anarudisha watu home man. Kwani rada?
Wacha hata Trump.
Wakenya wetu unawapandisha ndege warudi home hadi ndege ya mizigo man.
Achana Trump. Sasa EU, European Union kwa parliament yao hii wiki unajua wamesemaje?
Eh? Aje?
All illegal immigrants wanarudishwa na ukishikwa 12 months in jail. Sawa.
Country yote ya Europe ukipatikana na wewe ni illegal.
Europe kuna country ngapi?
Hizo ma Belgium, France, hizo zote hizo.
Wa.
England. Unarudi kwenyu.
Ni mbaya, ni mbaya. Ni mbaya, eh? Ni stress, ni stress. Ni stress.
Sasa pia si itabidi tuanze kufukuza wazungu huku.
Watu wengi ni illegal huku.
Wale kama ule wa Del Monte ule au pia ni illegal.
Nani? Delamere.
Hao wote hao.
Na Sali Dedi.
Si kuna wajukuu wao na Si ndio, si waingie ingie.
Waingie ingie.
Kama watu wetu wanafukuzwa huko, mbona si tusiwafukuze? Ni illegal. Si walikuja huko illegal, wakatunyang'anya mashamba. Wanalipa gavani.
Alipiga.
Ah, hiyo ni upuzi. Si kwani si hatulipi tax? Wanafanya kazi na wanalipa tax.
Wanalipa wewe. Wanalipa tax. Oh, ndio inakata tax.
Si wanabuy vitu, wanafanya nini? Hizo vitu zote wanafanya si tax inalipa.
Rent, stima na pia maji.
Ah, Trump ako na ujinga.
Walai hadi hapa.
Hata Trump pia ako na ujinga pia yeye. Trump kama ameshika watu kama Canadians na Canada ni jirani wao. 150 Canadians wameshikwa na hiyo ICE. Si wameshikwa. Sasa mtu wa Canada unamshika nini? Si umpeleke tu kwa border uvukishe ende kwao. Mtu wa Mexico, border iko pale. Si umpeleke ende kwao. Hiyo si ni ujinga?
Election ya US iko lini?
Sijui. 2020 2028 ama ni si next year.
Next year ama 2028.
2028 ama 2029.
Wewe jamaa atakaza. Unaona kitambo hiyo nini ifike.
2029 ama 2028 ama.
Kitambo election ifike atakuwa mwarudisha mbaya.
Huyo jamaa huyo jamaa ni kama Kasongo, anataka kubadilisha katiba ya huko pia. Anataka run third term. Yake sasa ni three term.
Wacha turudishe Obama.
Obama hizi hawezi kubali arudi.
Wacha turudishe Obama ama Joe Biden.
Ah, Biden hapana. Biden ana dedi. Biden ni kudedi ana dedi.
Biden, Biden alikuwa anafungua Pampers man. Tunamwombea tu.
Ni kwamba tu Mungu. Trump naye acha hiyo vita ya Iran. Hizo vita
Kutatokelezea tu na ule madam.
ule Kamala Harris.
Eh,
Walisema hawezi mpatia. Walisema hawataki kupatia mtu mweusi mwingine tena.
sawa tu.
Tuingie jo kwa vita ya mbavu jo na majembe.
Eh.
Wewe unaweka mawe ama wewe unalima mawe?
Jamaa kuweka mawe atafinyiwa man. Sasa mimi ningekuwa yeye, ningefika tu nifinyiwe nijifanye tu nimebaki, alafu niweke hiyo do yako kwanza. Eh, huwezi finyi, watu wote hawezi ona ukifinyiwa hivyo vyote. Jamaa atagongwa.
Wewe unasema atafinywa ule juzi amechachisha. Hadi hiyo nini kuendelea walipostpone. Hiyo kupima kilo.
Eh,
Sasa alikuwa ameenda kupima kilo ikakuwa ni vurugu tena. Hadi alirusha kidevu ikapata majembe. Taimuona shiko shiko hivi.
eh,
Kumbe kidevu yake ilifika.
ikapata majembe. Niliona hadi kulikuwa na kina nani, huyu bodyguard wa Oga Obinna huitwa nani?
Ah, Munez.
Munez. Alikuwa amejaa ngori ba. Eh, Munez naye ameunga.
Eh,
Eh, Munez anabeba hadi mbavu destroyer anamtoa hivi.
Munez nasikia alikuwa bodyguard wa Harmonize.
Eh, basi Obinna anamlipa mbaya.
Eh, anamlipa do mzuri.
Mita na
Huyo ni bodyguard mwenye amesoma.
eh,
Wewe unaweka do yako kwa nani?
do yangu. Eh, fanya aje? Hmm? Wacha nani amfinyie. Majembe acha afinyie huyo boys.
Kwa nini? Mbona unasema mfinyie?
Eh, niliona video mjamaa akipiga ile sack man. Eh, mjamaa ako videvu zake ziko chini mbaya. Ai,
Wewe jamaa train.
hadi karibu niende mwisho hall. Videvu zake ziko chini mbaya, ziko chini man.
Ule
Ile kitu hadi isongi.
ni content creator.
Ile kitu hadi isongi.
Kama hiyo kitu imekuwa simiti wewe unataka isogeaje? Si labda yake imekuwa simiti na ya Majembe imekuwa mchanga.
Eh, uliona ule beste vile anarusha? Uliona ule beste?
Majembe.
Eh. Ti, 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 inarudi. Zi, ti, ti, zi. Eh.
Labda ya Majembe imekuwa mchanga iko na simiti.
Wacha hivyo, ukiangalia pia faster ile haraka ya mkono bado ukiangalia juu wote washaipiga, wote wanapiga ngazi do wana post.
Lakini unajua huu Majembe ni boxer. Huu mwingine ni content creator.
Atafinyiwa ama atafinyiwa.
Hawezi jua, labda anaweza rusha moja ipate Majembe ikuwe KO.
Enyewe huwezi jua. Uzuri wa vita inakuwa hiyo. Inaweza kuwa KO.
Sasa shida ni ya juu kujifunika sura.
Yeye anarusha ngumi hivi na sura iko hivi.
Huyu jamaa atafinyiwa na hajazoea kupigana na gloves. Sijui tutamfunga bandage ama tutamfanya nini juu gloves zitakuwa mzito kwake kurusha video.
Kuna deu nimesikia akisema venye OdiBets imeongeza gari. Amesema yeye kwa hiyo juu mwenye anashinda pia anampea.
Gari.
Ah, si zile.
Ai, dem gani?
Anamguzisha. Sijui
Ni peng.
ni peg.
Ai, labda aguzishe mbavu man. Majembe yako focus, ako na dem. Majembe ako na dem.
Alfayo jo alibad.
Alfayo man.
Alfayo man.
Kiburi man.
Ati uko na manager. Manager alikwambia uachane na du. Alfayo jo nyota hivyo ndio yuenda.
Sasa fanya aje?
Usikubali kuchochwa.
Hata angepiga leo saa tu, labda fight yake next ingekuwa mwenye ameshinda hapo na Alfayo.
Bigi. Na mapromoters wangemuona.
Lakini sasa wewe
Wewe tulia tuko kibi, chuvute mashada zako.
kula kiburi yako uko laini saba.
Hivyo tu. Ile 1600 bado iko ameshaisha.
Unaitwa laini saba ama wapi?
Yuko laini.
Kula kiburi yako kwa reli.
Watu wasikubali kuchochwa huku nje vijana. Ati jamaa amekuona umepata deal, ashakuja ati ni manager. Na ni best yako mnatulia naye mtaani. Ati wacha nikuwe manager yako tukule pamoja. Kumbe ndo alikuwa kutoka kwa meda.
Vijana wanatumiwa vibaya, tutaacha kutumiwa vibaya leo.
Si kutumia vibaya. Wewe usikubali kuchochwa. Uliza tu. Uliza watu wenye wamekuwa hapo kwa hiyo industry, sawa? Watu ni wengi. Kwani wewe Alfayo angeenda kwa Obinna, ongea na Obinna kando badala ya kuongea kwa mtandao. Wangekosana kweli, si wangeelewana?
Angelewana do. Hata so si kidogo.
So si kidogo.
Juu hata si vita bigi.
Wewe ni curtain raise.
Hata ingeangaliwa sana, ilikuwa tu cut and raise. Vita kubwa tunajua ni moja. Hizo vita zote sita ni si niliona hadi kuna mademo wanapigana.
Wako pia mademu wako.
Wawili. Hizo vita zingine ni macurtain raiser. Tunajua.
Sasa Rocho alikuwa anasemaje? Hiyo vita ya Majembe na Mbavu haiwezi pita round mbili.
Kwa nini?
Vijana hawana gas.
Alisema hivyo?
Rocho alisema round ni mbili na mtu anazimwa. Sasa tujui nani anazimwa.
Lakini kusema ukweli vile watu wanapiga zoezi, hiyo round mbili ni ukweli.
Najua boxing ya round 10 ama ni 12.
Lakini Majembe ni mang'orano. Ah, si Mbavu Destroyer ni mang'orano.
Majembe lakini Mbavu Destroyer
Piga zido.
piga tizi man. Utapigwa ngumi moja uzima na tutakusahau.
Acha kuzia hatunagonga hivi mawe. Hatuna
Unajua hii vita ndio inafanya tu tunakuona.
jamaa anagonga hivi mama.
Na pesa utumie vizuri ama utakuja kutuwekea pay bill hapa na sisi tumechoka kuchanga man.
Jengea madhako.
Invest.
Ama invest.
Kujenga ni dead investment. Fungua kazi, fungua biz.
Kama kosa ingine tena inatokeanga nini? Kama mtu alichangishiwa alafu tena anasema ati arudishiwe do. Ulisikia Khalif Kairo alichangishiwa watu akasemaje? Kama
Akalifkari alikataa kuchangishiwa. Alikataa.
Si kuna watu walikuwa washaanza kumtumia do.
Lakini alikataa juu.
Mbona kuwarudishia?
Sijui mbona kurudisha.
Na aliingia online akisema ati anaweza hadi rudishia kila mtu do yake.
Unajua mbona alikataa? Unaona ule Kaluma boy venye watu wanamuingilia.
Kaluma boy uko na ujinga man. Ah, Kaluma boy uko na ujinga boys. Guy, are you watching motherfucker? Ah, uko na ufala boys. Ah.
Ufala gani?
Unaingia live kushow off ndio watu wamekutolea man.
Acha nikwambie, sikia.
Uko down man, uko down man, uko down man. Nilikuwa nitume so tatu na sikutuma. Uko down.
Uelewi. Huyo jamaa show off ndio wenye watu walimtumia. Hizo ni doo zake alipata kwa madili za brand.
Anadu nini?
Ndio wenye watu walichanga, hiyo ilikuwa kupeleka mzae hosi na kujengea mzae. Sawa. Na hiyo kazi ilifaa, hiyo ndio ilifanyia.
Tulia, stay calm.
Sasa unaona hizi pesa yake anakula ni zile madili alipata. Sasa wale watu wa kampuni ndio wanafaa kumwambia. Si nyinyi mwache kierere. Na wewe ukichangia mtu mbona unataka kuangalia mtu anafanya kazi na hiyo pesa? Si umechanga umsaidie. Tena haya maana hapo ureverse hiyo pesa yako pia huko.
Ilikuwa tili. Ilikuwa tili.
Acha ngoja ndio 50 bob.
Kaluma boy uko na ujinga, nikikumbuka hadi madhangu alitoanga doa akatumia Kaluma boy. Uko na ujinga. Kaluma boy uko na ujinga man.
Anasema siku mlikula cabbage na ulikuwa mkule nyama ni.
Hapana. Mimi hadi sikujua aliyekanga. Niliona baadaye. Hiyo kitu ilikuwa anakula vitu zingine man.
Huyo jamaa, huyo boy ako na madili zake anapiga kazi.
Ni sawa tu, lakini tumejaa ngori.
Jijeni tu ngori, kwani mtafanya
Utatuhitaji man, utatuhitaji man. Kaluma na Kaluma boy. Mi naona ni kama hii kitu siku hizi imekuwa deal.
nini hiyo?
Kijana mmoja anatokelezea ama mtu yote mwenye ako na shida, watu wanachanga do.
Ah, lakini yeye yake ilikuwa serious.
Hapana, sisemi Kaluma boy, nasema sasa ni kama imekuwa deal.
Deal aje?
Yaani mtu anatafuta mtu anahangaika, yes ni kweli anahangaika. Jamaa anatokelezea tu, anapeleka watu na rada nini, watu wanaanza kumwekea do tu.
Si deal.
Anapea udo fulani.
Kwani wewe hiyo sisi kwa sisi Eric Omondi ni ya kazi gani? Si ya kusaidia watu wajiwezi.
Si hii Eric Omondi.
Sasa kama kuna sisi kwa sisi, mbona watu wenye wajiwezi wasijitokeze?
Sasa jana anajaribu kusema kuna watu wanatake advantage.
Wewe pia take advantage.
Hizo vitu ni mingi, ziko hadi UTV za kung'orana.
Ni sawa, pia wewe take advantage.
Nishaiona UTV.
Kwani UTV bado inakuanga?
Jenga na wheelchair.
Mzee alioza mguu.
Wewe UTV bado inakuanga, tulia.
Amekuja sikuwa. Mzee ameoza mguu, eh? Akaletwa 3 months. Ushaona hiyo kitu? Jamaa analetwa 3 months daily kila siku. Weka hapo kwa tili. Hurumia huyu.
Sienda KBC inakuanga.
Leo ni yeye, kesho ni wewe. Nashinda huyu jamaa nilishaikanga chwani man.
Na pesa haijatosha bado. Surgery huko do nyingi.
Miezi 4 man.
Surgery ndo nyingi.
Hapana, ama jamaa huko na do. Mwingine aliletwa hadi akaachanga kuletwa sasa.
Surgery ndo nyingi. Surgery ni expensive mzee.
Jenga iko na wheelchair.
Uko na ncha. Ama jamaa ututumia vibaya lai.
Wewe mbona usichange, kama unataka kuchanga usichange. Hujafosiwa. Ah, usikuwe kama papa.
Mimi
Anabonda na hakuna mtu alimforce pia ndio.
acha nikwambie, hiyo kitu watu wa forex mwache kuosha watu man.
Umeoshwa hadi.
Best yangu alitishwa kapambao man. Mwache kuosha watu by that.
Watu wa trade na watu wafanye kazi weke bidii.
Watu wafanye tu kazi. Hiyo mambo ya kutrade jo, trade vitu zingine, si forex. Trade other things.
Nini hizo?
Eh?
Maragwe na mahindi hapa.
Watu wanataka easy money.
Trade other things.
Quick money.
Hapana.
Forex inalipa.
What is quick money?
Lakini watu wanaoshwa.
Kama ni fala utaoshwa.
Fanya hivi, wewe enda chukua pesa ya kampeni weka kwa forex. Lakini si pesa umefanyia kazi. Enda upange line upatiwe pesa na matakui huko coach. Uje huku kwa Gakuya.
Matako alisema Nairobi River utakuwa ukienda hivi unakunywa hiyo maji hivi.
Anatupimanga, anatuona kama fala nini.
Lakini acha nikwambie, si miaka zishaenda. Huwezi simama kwa microphone kupea watu ujinga. Sasa kuna ujinga unaweza tupea tuanze si wote kutoka one by one.
Watu watatoka, watu wanangojea do.
Unaona? Ama tungoje do tuende.
Eh, watu wanangoja tu do.
Kuna ujinga ingine acha yaani kwani hawa watu wananga Kiswahili ingine?
Hii kampeni ya UDA iko na pesa mbaya. UDA inamwaga do.
Hawa watu wananga Kiswahili ingine.
Anaga si wanadhani tuko 1990.
Ni ile moja tu.
Hajui
Nitawajengea barabara, watoto wataenda shule, basari
ati gavana anaambia watu rais ametuletea maendeleo. Anadhani watu bado ni wajinga, hawajui huyo gavana ndio anafaa kufanyia hiyo kazi. Ati rais amekaza pesa. Amekazaje pesa na ndiye gavana? Pesa ina uko na pesa.
na kila mwezi wanagawiwa do.
Sasa watu wamechanuka.
Do inaenda kwa kila kaunti.
Chukua tu kura asubuhi na mapema, watu warudi kwao.
Hata wale majamaa Mandera wamejaa.
Eh?
Kura itajishi.
Sasa unaona watu wenye wanaturudisha nyuma.
Mimi naturudisha nyuma.
Nyinyi ndio mnafanyanga tuendelee.
Sasa tushachukua kura
Wewe chukua kura uende upige kura mtu mwenye unaona ni best.
nani? Nani?
Wewe unaona nani best?
Mtu huo ni best.
Hakuna.
Kuna ufala. Wewe basi wewe usiwahi teta hii Kenya. Wewe ishi.
Mimi sidhani. Wewe ushasikia nikitaka kuhusu mwenye hapo sasa.
Watu huko wabaya.
Wewe ni fala sana.
Cheki, watu
Ushasikia nikitaka mwenye sasa hapo.
Si wewe unakuteta mkale hapa na mkale ni wa Ruto.
wacha nikwambie. Sikia, watu huko wabaya. Watu huko wabaya, lakini hakosangi ka uzuri.
Issue ni ukinijibu hii swali nachukua kura. Tunaweka nani?
Unajua tujasikia
Nipatie mtu tunaweka hapo.
Hatuweki mtu, kura yako ni siri yako. Wewe ndio unaamua mwenye unapigia kura.
Sasa hakuna kura yako ni siri yako. Sasa tunataka kujua nani anasimama hapo.
sahi.
Nani anasimama hapo? Tutaweka nani mwenye atachange vitu. Si mnataka change ifanyike.
Eh.
Hatutaki tuende the same circle yenye ilikuwa. Nani atakuja na hiyo change?
Wote ni
Matiang'i
Hata wewe unaweza kuja na hiyo change.
Wote ni wazee wenye wameishi kwa hiyo system ya hiyo.
Sasa hawa sasa ndio tupei kura.
Hao ndio tunafaa tunatoa na hakuna mtu mwingine anasimama mwenye.
Si iko si kuna Boniface Mwangi yako.
Sio nani.
Sawa ona. Hata uji Boniface Mwangi ndio uko Kenya.
Hadi amjui.
Hujui Boniface Mwangi.
Mimi naona sio.
The biggest activist in Kenya.
Hujui Boniface Mwangi, man.
Mimi
Alikuwa hadi ameshikwa, man.
Wewe unaishi nchi gani wewe?
Walikuwa hadi wanadai kumtocha.
Ujui ule jamaa alipigwa tocha TZ wa Kenya.
Oh, bado wako hai.
Jamaa alishikwa TZ.
Si ndio?
Lakini ina function vizuri.
Eh.
Tulikuwa tupatie Morara Kebaso, hadi alikuwa ametuingiza amekadi ngoma ya Cartel. Them we them poor people people. Lakini saa hii ona akaanza mambo mingi, man.
Sisi wenyewe ndo tulimpiga.
Na change inatoka wapi?
Sisi unaona Wakenya pia wako ready for change. Juu kama mtu kama Morara alijitokeza, si wenyewe tukamrudisha chini.
Morara unajua alitokea anatuonyesha huu mjamaa anaanzisha shughuli mbele ya kamera alafu inakaa hivyo. Alikuwa anatuonyesha hivyo ma project za nani vile zimehang. Sawa?
Kama sasa.
Eh.
Na ni shughuli poa alikuwa anapiga, sawa? Sijui kuliendaje.
Unajua mimi sasa naona change kubwa inaweza fanyika Kenya. Inaweza fanya chukue kura. Ni election, ndio tunapiga election ikichange.
Eh, kwani kiti inavunjika?
Aje?
Sasa wewe unaamka asubuhi kupigia mtu kura kwani wewe?
Mi hadi kitu naogopanga ni mi kitu naogopa hata si watu wenye tunavutia ama kutoa watu wote. Kitu mi naogopanga huyu msee wa IEBC mwenye anaitwa Chirchir
Ah, sasa ni Ethekon.
ama ni nani?
Hiyo system ya IEBC ndio inafaa ibadilishwe.
Sasa ni Ethekon ndio mkubwa wa IEBC.
Chirchir saini
Chirchir ni cabinet secretary.
ako IEBC bado?
Hayuko IEBC.
Ah, eh.
Chirchir ni cabinet secretary sijui wa transport ama wa nini.
Oh, kama alitolewa hapo ni sawa. Huyo jamaa alikuwa ananipa stress. Huyo jamaa hata before mchaguane alikuwa ashajua president ni nani. Wenyewe wasting time.
Anaitwaje ule jamaa alikujanga ule sijui ni wa wapi? Akaitwaje ule? Ni wa Mexico ama ni wa wapi ule?
Gani?
Ule alikujanga kuangalia mitambo.
Hapo alikuwa France.
Alikuwa anaitwaje? Camargo, Jose Camargo. Watatuletea Jose Camargo hivi.
Lazima kuna mtu atakuja kuangalia mitambo. Sijui atatoka country gani. Wacha election ifike.
Kwa senior.
Na Samia unaona akitoka.
Awe, achana na hao, hiyo ni hao, hiyo ituhusu.
Hmm?
Sasa wamepiga kura last year, leo nataka toke tayari.
Lakini mandugu wetu wanaumia. Ndugu yetu mwingine tena ashaongeza miaka zingine maana amezeeka. Ule mzee kwani ile kiti? Kwani tunaumia aje?
Hebu sasa ni alisema 2017 waliibia mzae kura, akataka kurudisha mzae, Ruto akampiga kofi. Akamwambia acha ujinga.
Sasa mbona anakuja kutuambia sai?
Kitu kinakakula
Kwa nini tuambie sahi?
Yes, yani fala angali.
Iko ukweli kwa uongo, mbona tuambie sahi?
Hizo ndio waambie father huko kwa kanisa ukiconfess, Mungu akusamehe. Situambie sisi.
Huyo atakuwa yuko.
Wewe majamaa, asanteni. Tumerudi.
Shukran jo majamaa.